Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darsa zetu mbalimbali tunazozitoa katika mitandao ya kijamii. Lengo, nia na makusudio ikiwa ni kukusaidia wewe unayenitazama insha Allahu taala kupambana na shida, dhiki, matatizo, mitihani mbalimbali inayokukabili ama inayotukabili katika maisha yetu. Leo nimekuja tena ndugu yangu mpenzi unanifuatilia darasa zangu mbalimbali ninazozitoa kukusaidia wewe ambaye unahisi ama unaona ya kuwa shida zako za mwili haziwezekani tena, lakini mimi ninakwambia biiznillahil karim, shida zako za mwili zinawezekana. Kuna wale ndugu zangu ambao anahisi aidha mwili wake ameshaoga sana dawa, kaishafanyiwa sana visomo, kaishafanya mambo mbalimbali, lakini still bado anaona mwili wake ni mtihani. Kila analolifanya anaona ni mtihani, kila analolishika inakuwa ni mtihani, anajitahidi mambo mbalimbali kuyafanya inakuwa ni mtihani. Ndugu yangu yule ambaye anachukiwa na watu pasi na sababu ya aina yoyote, watu akifika tu sehemu yeye kana kwamba vile ametua nzi eneo lile au ametua mende katika eneo lile, watu wanaanza kumchukia, watamwanzishia majungu, watamwanzishia fitna, mitihani ya kila aina. Umehangaika sana, unahisi haya matatizo yangu ni matatizo sugu. Ikiwa unahisi una matatizo sugu, yani matatizo yako ya mwili, hapa nakusudia matatizo ya kimwili, unahisi haya matatizo ni matatizo sugu, mambo yako yanafeli, kila unalolishika linaharibika, kila utakalolianzisha litakufa, kila utakachokifanya watu watageuza kinyume. Unafanya mambo mazuri, lakini watu wataona haya mambo unafanya ni mambo mabaya. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama na kufuatilia darasa zangu, ikiwa una hali hizi ya kuona tatizo langu nimeshapambana sana, nimezunguka muda mrefu, huu mwili sijui una kitu gani, leo nataka nikufunze moja katika njia mujarrab sana biiznillahil karim. Ikiwa utaitumia njia hii, ndugu yangu mpenzi unayenitazama, utaona maajabu makubwa makubwa kabisa katika maisha yako. Kama una matatizo yamekuzonga, mitihani na misukosuko, basi insha Allahu taala fata utaratibu huu nitakao kuelekeza. Awali ya yote, andaa maji. Qur'an asemaje? Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tumejalia kutokana na maji kila kitu kuwa hai. Uhai wa kila unachokiona una depend on water, ina depend katika maji, inategemea maji. Uhai wa kila unachokiona, ili mradi kiwe ni kiumbe hai, lazima kitegemee katika maji. Ndiyo nidhamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Kwa hiyo kwa maji, maji yanajalia kila kitu kuwa hai. Na mimi nakwambia ndugu yangu Muislamu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kufundisha njia hii, utaona namna mwili wako utakaporudi katika uhai wake biidhnillahi al-karim. Cha kwanza kabisa, andaa maji yako. Ikiwa utapata maji ya mvua ni bora zaidi, kwa sababu maji ya mvua yana baraka. Sote tunafahamu maji ya mvua yana baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuonekana mvua inanyesha, akatoka nje, manyunyu yale yakaanza kumwagikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa akasema hii mvua ndio kwanza inashuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake ina baraka. Kwa hiyo ukipata maji ya mvua ni bora zaidi. Ukikosa tafuta maji ya kisima, maji ya kisima yale maji ya chemchem, maji ya kisima, sawa eh? Maji ya chemchem yale ukiyapata yale maji ya kisima nayo pia ni bora zaidi. Sasa haya maji haya unatia katika chombo kikubwa kidogo, kama ni ndoo unaweza ukatia, ama beseni ama chochote. Alafu chukua udhu wako. Ukishachukua udhu wako vizuri, kaa kitako na yale maji yako yakalie pale. Alafu hichi kidole cha shahada unanyosha hichi kidole cha shahada unakitumbukiza katika yale maji. Ukishakutumbukiza katika yale maji, lete istighfar mara tatu. Fanya istighfar hii nitakayokuelekeza hapa. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi. Istighfar unaleta mara tatu, alafu unamsalia mtume kwa ile salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kidole chako kiko kwenye maji. Sasa ukishamaliza hayo, lete manuizi yako ndugu yangu, yoyote yale unayajua. Mwambie ya Rab, uliyeniumba mimi na ukajalia haya maji kila kitu kuwa hai. We Mungu ndiye ulijalia uhai wa kila kitu kutegemea haya maji. Mwenyezi Mungu, simtegemei yoyote ila na kutegemea wewe. Ya Rab, nakuomba kwa kisomo hichi nitakachokifanya hapa, Allah, nikatumia haya maji ndani ya mwili wangu na nje ya mwili wangu, ikiwa nina kifungo cha aina yeyote ile ya uchawi, hasadi, kijicho ama uadui wa aina yeyote uliopo katika ndani mwangu ambao nimeshajitahidi imeshindikana, na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya maji haya ninayosomea Qur'ani, batilisha kila aina ya tatizo lililokuwa katika mwili wangu na utie wepesi mwili wangu kwa idhini yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ama utanuia mengine yoyote unayoyajua ndugu yangu yanayohusiana na mwili wako. Kisomo hichi ninakupa kinahusiana na masala ya mwili wako. Sasa ukishamaliza hapo, utaanza kusoma kisomo hichi. Kwanza utaanza na Ayatul Kursi. Ayatul Kursi wengi tunaijua, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, mpaka mwisho. Sasa hii unaisoma mara 70. Kumbuka hichi kidole chako kiko kwenye yale maji, unaisoma mara 70. Ukishamaliza kuisoma hii mara 70, unakuja Suratul Fatiha. Subhanallah, ndugu zangu, naomba nikwambie Suratul Fatiha ndiyo sura iliyoteremka na malaika wengi zaidi kuliko sura nyingine yoyote. Kumbuka ya kuwa Suratul Fatiha wakati inateremka, Ibilisu lain alisaga meno na kupiga miguu na kuona nimemalizika. Suratul Fatiha ina siri kubwa sana ndugu yangu, nayo unaisoma mara 70. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mara 70 unaisoma. Ukimaliza Suratul Fatiha unasoma Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, nazo unazisoma mara 70. Alafu qul a'udhu birabbil falaq, nayo unaisoma mara 70. Alafu qul a'udhu birabbin nas, nayo unaisoma mara 70. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji unayenifuatilia darasa zangu mbalimbali, mimi sina shaka nazungumza haya nikiwa na confidence za hali ya juu, kwa sababu najua unatumia Qur'ani na utatumia maji ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa ndio uhai wa kila kitu. Nisikilize, mimi ndo ninakwambia, usitie shaka hata kidogo, usitie wasiwasi hata kidogo. Hii ukiyafanya ukamaliza kusoma hii, ndugu yangu Muislamu, yale maji ulioyatengeneza unayagawa katika sura, katika pande mbili, fungu la kwanza na fungu la pili. Fungu la kwanza yanakuwa ni maji ya kunywa, unakuwa unakunywa yale maji. Fungu la pili inakuwa ni maji ya kuoga, unaogea yale maji. Na kuwapia ndugu yangu, kokote pale ulipo unaponitazama, kama kweli unaamini una shida katika mwili wako zilizoshindikana, una ile mitihani mizito ambayo unakata tamaa, unaona hii nimeshazunguka kwengi, kwenye viringe vya waganga umeenda, mashehe mbalimbali washakufanyia dua, lakini bado unaona still mwili wako bado mtihani. Shikamana na hii ndugu yangu, shikamana na hii. Mimi sina wasiwasi kabisa. Ukifanya kwa imani, ukifanya kwa yakini na kumtegemea Mwenyezi Mungu, utashangaa namna mambo yako yatakavyofunguka, mwili wako utakavyokuwa mwepesi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena kwa faida hii, hata kama una maradhi ndani ya mwili wako, tena kama maradhi ya uchawi ndio yanapotea ndani ya siku 3 tu biidhnillahil karim. Kwa sababu kama una uchawi, ukifanya kisomo hichi, yale maji ukayatumia, utaharisha sana vitu vyeusi ama vitu vya rangi ya manjano ama vitu vya rangi ya maziwa, ujue ni uchawi inatoka hapo. Na ukiwa una hasadi, unaweza ukapata kitu kama asili kama ya homa fulani. Unajua mara nyingine husda inapotoka katika mwili inatoka na kitu fulani kama homa. Utajisikia mnyonge mnyonge, utakuwa unajisikia mchovu mchovu, mwili wako kama hauelewi, jua hapo kitu kinafanya kazi. Na utaona maajabu makubwa sana ndugu yangu juu ya hii kisomo niliyokuelekeza hapa insha Allahu taala. Usiache kutumia ndugu yangu, kama una shida zilizoshindikana, shikamana na huu utaratibu niliokuelekeza hapa, insha Allahu taala utaona mafanikio makubwa sana. Insha Allah tukutane tena katika darasa nyingine. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.